La kwanza, je, ni lini sasa tatizo la wakulima wa kijiji cha Majengo litatatuliwa haswa kwa kipindi hiki cha kiangazi ambacho wanakuwa wanalima mazao yao ya umwagiliaji? Wamekuwa wakisumbuliwa sana na wafugaji na kupelekea kushindwa kupata chochote kwa kile wanachokilima na kupelekea hali yao ya maisha kuwa duni sana, kulingana na kwamba hawavuni chochote pindi wanapolima. Na swali langu la pili ni lini mkakati utakuwa umewekwa mzuri wa kuhakikisha mji wa Mto wa Mbu unakuwa msafi na salama?
Na bado tunaendelea kulifanyia kazi kwa sababu zinahusisha jamii. Wale wakulima walishazoea kulima kule wanakolima na wafugaji walishazoea kuchungia maeneo yale. Sasa kutokana na ongezeko la mifugo na ongezeko la watu, sasa hivi basi kuna mgongano wa matumizi ya zile rasilimali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuwasiliana na hizo jamii na kutumia vyombo vingine mbalimbali ili kuona mgogoro huu unatatuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba avute subira wakati tunaendelea na utatuzi, kwa sababu ni mgogoro wa muda mrefu na unachukua muda kutatua, kwa sababu pande zote mbili kila tunapotaka kufikia mwafaka tunavutana. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti aendelee kutupa muda, ni ahidi labda ndani ya kipindi cha mwezi mmoja hivi tunaweza tukawa tumejitahidi kupata suluhisho. Kweli usafi ni changamoto katika mji wa Mto wa Mbu, na kama Mheshimiwa mjumbe atakumbuka, kuna kipindi tulikuwa tumetoa lori la kwetu hapa halmashauri ili kwenda kusaidia kukusanya uchafu kule Mto wa Mbu. Kubwa ni kwamba sasa hivi inazalishwa taka nyingi kuliko uwezo wa kuzibeba. Kwa hiyo na wale wakandarasi ambao walikuwa wanafanya ile kazi walionekana kama ile kazi haiwalipi. Sasa baada ya kuwa tumepata kazi nyingi hapa, tukawa tumerudisha lori, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naahidi kwamba tutarudisha tena lile lori kule ili iweze kusaidiana na uongozi wa pale kuweza kupunguza tatizo la uchafu.
Kwa hiyo mimi nafikiri mkae chini mje na mapendekezo kwenye kamati ya fedha, kwa sababu sio jambo ambalo linahitaji kusubiri tena baraza lifike. Ni jambo ambalo linahitaji kutatuliwa mapema ili kuondoa sintofahamu kati ya kata hizi mbili, kati ya wafugaji na wakulima. Na sometime jamani, tufike mahali waheshimiwa madiwani, tusimame kwenye ukweli, hata kama inakuumiza, ifikie mahali watu wajue hii ni hii na hii ni hii. Na ningetamani siku moja yani mwakutanisha madiwani wawili kwa ramani yani umwambie wewe Magembe hauna haki, japokuwa wananchi wako hawaelewi, lakini naomba tukuambie ukweli. Au wewe Lemia au nani Lemia wa Israeli hauna haki. Itakuwa ni jamani, tukiendelea kuficha ficha hivi kuna siku itatokea madhara makubwa zaidi ya hii ambayo tunafikiri. Lakini ukijibu kwa short short hivyo, mimi nadhani si salama sana. Mimi nikuombe Mheshimiwa Diwani, hili jambo tulikasimu kamati ya fedha,